Jambo ambalo sikuja kubaliana nalo na tunaipongeza serikali na bunge kwa kulipitisha ni kipengele ambacho wafuasi wa Chadema, wafuasi wa ACT na vyama vingine bado wanakilalamikia cha kuondolewa kwa vikundi vya ulinzi ndani ya chama vya siasa, kwamba bado Chadema wanaamini wanataka sheria iwaruhusu wawe na vikundi vya ulinzi, ACT alikadhalika. Sasa mna bahati sana hapa nyinyi waandishi, mwandishi mmoja wenu hapa amepata kukutana na adha, amesimama na nyinyi hapa, ya vikundi vya vyama vya siasa. Kakutana nayo kabisa. Kuna kikundi kinaitwa Red Brigade kiliwahi kumkamata mmoja wenu hapo aliyosimama, simtaji, yeye anajijua, kikamfungia ndani siku 4, piga sana. Yupo hapo miongoni mwenu. Sasa inapotokea sheria ya hivi, sio tu tunapongeza inavyodhibiti vikundi hivi, lakini pia tunataka tuwaambie Watanzania madhara yaliyotokana na hivi vikundi na kuikumbusha serikali ichukue hatua. Tunafahamu criminal, jinai haina mwisho. Madai inaweza ikawa na mwisho kwamba unapewa muda fulani, kesi yako ya madai isipofungua inakuwa tena haina mamlaka. Sasa madhara ya vikundi, ipo mifano. Nimetoa mfano wa mwandishi mwenzenu yupo hapa amesimama naye anarekodi, akiwa mwanachama wa Chadema, alikamatwa akapigwa sana, akatekwa sana. Nimetoa mfano, nimeendelea na mfano mzuri sana wa kijana mwenye sura tatu katika maisha yake, mnamfahamu wote, Musa Tesha. Kabla ya kikundi cha Chadema cha Red Brigade kilichokuwa kinapambana kikundi cha CCM cha Green Guard, maana lazima tuseme vyote vina vikundi. Musa Tesha alikuwa anaonekana hivi, mwangalieni hivi ndio anavyoonekana hivi. Huyu Musa Tesha huyu. Huyu hapa handsome kabisa. Kwa sababu ya magogoro ya vikundi vya Chadema na CCM ili kushinda uchaguzi, Musa Tesha akamwagiwa tindikali na kikundi cha Chadema akaonekana hivi. Mwangalieni mgogoro wa kisiasa Chadema na CCM, kutoka hivi akaonekana hivi. Baada ya kumwagiwa tindikali kwenda hospitali, sasa hivi Musa Tesha anaonekana hivi. Kwa hiyo nisaidieni kuzishika zote tatu tumuone Musa Tesha wa juzi, jana na leo hivi. Na waliomwagia hizi tindikali wako bungeni leo, ni wabunge wa Chadema, na wanasema wanataka vikundi viendelee. Huyu kabla hajamwagiwa tindikali, huyu hapa alivyomwagiwa tindikali na baadhi ya wabunge wa Chadema, huyu hapa anaonekana hivi. Leo sasa hivi huyu hapa kijana wa watu. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi kama watu tuliokuwa nje ya bunge tunataka tuvikemee.